Imeshaanza kufuatiliwa, nilikuwa nje ya mkoa, nimerudi, tutafuatilia na tutaangalia na tutachukulia hatua. Nitoe rai, kama kuna ng'ombe wako amechukuliwa, kama kuna ng'ombe wako amechukuliwa na unamjua yuko wapi, na kuna ng'ombe aliyeibiwa anaswagwa, huyo inaweza kuwa vigumu kidogo, lakini kama amechukuliwa na unamjua yuko wapi, nitoe rai, usijichukulie sheria mkononi. Wasiliana na jeshi letu la polisi hapo jirani. Kama hawakai vizuri, Mheshimiwa DC uko wapi? Njoo. Itapoonekana jeshi la polisi hapo ulipo hawakusaidii, njooni mumuone DC ili urudishiwe ng'ombe wako. Tunaelewana vizuri? Tunataka amani na vyombo vyenu vipo na viko imara na salama. Kwa upande wa tatizo la kubaka, jeshi la polisi mnalo dawati. Sasa mimi sio mtaalamu wa jeshi la polisi, lakini tangu nikiwa Manyara matatizo haya yamekuwa yakitokea. Niwatonye au nisiwatonye? Ndugu zangu, kesi za ubakaji mkoa namba 1 mpaka sasa hivi Tanzania ni mkoa wa Iringa. Mkoa namba 2 mpaka sasa hivi Tanzania kwa kesi za ubakaji ni mkoa wa Manyara. Mafupi hapo hapo parefu. Sasa sio mtaalamu, lakini wataalamu wenyewe wanavyosema kwenye kesi ya namna hiyo, ukibakwa mhanga, victim ni mhanga. Polisi watakushauri ukishabakwa usiende kwa DC, usiende kwa mkuu wa mkoa, usiende kwa kiongozi wa kidini. Tafuta unaoamini, watu wako wa karibu au ndugu au rafiki, nenda kituo cha polisi, fungua RB. Polisi atakufanyia utaratibu, utapelekwa kwa daktari, ushahidi ungalipo. Ushahidi ule ukishakuwa tayari, watakwambia sasa, hata kama unataka kwenda kuoga, nenda kaoge. Tuko pamoja. Ukifanya hivyo, mtanisaidia mimi na wenzangu DC na wengine pamoja na jeshi la polisi, utaweza kutusaidia kuwakamata wafedhuli hawa. Mfedhuli ni mfedhuli tu, kama yuko Ifata, kama hayuko Ifata, hilo ni swala la jinai. Pateni ushauri. Na RPC upo? Njoo bwana, njoo, njoo, njoo. RPC, tumieni muda, watumeni jeshi la polisi kitengo cha dawati, wawe wanatoa elimu. Hawa ni wananchi. Wewe ni mjumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Tumieni muda, waelezeni. Nashukuru Mungu kwa taarifa nilizopata. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kapumzika.
Asante.
Mgogoro huu kwa taarifa nilizonazo umewahi kuleta mauaji huko nyuma ya mlinzi wa shamba hilo la Ifata. Nashukuru Mungu kwamba hapa juzi tumeishia majeraha, hatukupata maafa. Rai yangu, njooni mtuambie, tutafanyia kazi. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Waziri, mkutano huu ni wa kwako, umeshasikia kwa kiasi cha kutosha malalamiko ya wananchi. Kwa sasa hivi Wizara ya Ardhi, wewe ndio ofisa wa zamu, umri wako ni mzuri, afya yako ni nzuri. Mheshimiwa Waziri, si mnamuona? Naye anakuja sasa hivi hapa.
Ukimlinganisha Mheshimiwa Waziri na mimi, nani kapigika zaidi? Mimi si nimepigika? Lakini msinichongee kwa Mama Samia, atanitoa kazi. Wananchi oye!